Kwa hiyo nilisema niko tayari kwenda mbinguni, mimi na Neema tu tubaki na viti empty kuliko kuwa na kanisa la ukabila. Nataka kila mtu akija hapa ajisikie yuko nyumbani. Mnigeria akiingia is home.
I want when everybody enters this church, they feel at home. It doesn't matter what nation you're coming from.
Wanyarwanda wakija is home.
When Rwandese come here, they feel home.
Watanzania wakija home.
When Tanzanian come here, they feel home.
Waganda wako hapa home.
When people from Uganda comes here, they feel home.
Ndio sababu ya undugu na familia na urafiki.
That's the meaning of being brethren and being family and friends.
Unajengwa zaidi ya kabila lako.
We build it outside of your tribe.
Kwa hiyo kuna baraka za mtu zipo zaidi ya kabila lake.
So there is a blessing of someone. It's beyond your tribe.
Zinaweza kuwa kwenye kabila lako,
The blessing can be in your tribe.
linaweza kuwa pia zaidi ya kabila lako, yaani makabila mengine.
It can be even more outside of your tribe, from other tribe.
Unaweza kuwa na baraka, kupokea baraka kupitia taifa lako
You can receive blessing from your nation
na zaidi ya taifa lako.
and outside of your nation.
Kwa hiyo Mungu anapitia watu.
So God comes through people.
Jifunze sana kuweka mahusiano na watu wa makabila mengine na mataifa mengine, ili upate vitu vipya vitakavyokusaidia kuaccomplish vitu hapa duniani kabla hujaenda kumlaki Yesu mawinguni.
Learn to create friendship or relationship with other nation and other tribe, because you're going to learn things that will help you to accomplish some things here in the world.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Jifunze
Learn
hili jambo,
this thing.
utaona matokeo.
You will see the results.
Haleluya.
Amen.
Jifunze hili jambo, utaona matokeo.
Learn this particular thing and you're going to see the results.
Jambo lingine la tatu,
The third thing,
umuhimu wa kuwekeza kwenye tabia. Tabia ni mtaji.
the importance of investing in your character, because the character is a capital.
Sasa mtaji ni capital. Sasa hapa ndio kasheshe.
Now here is when the problem starts.
Kitu peke yake kinachoweza kutufanya sisi tusiishi kama familia na marafiki ni tabia.
The only thing that will prevent us living as family and as friends is the character.
Haleluya.
Amen.
Tabia.
Character.
Jambo la kwanza,
The first thing,
niliwaambia watu hivi, kuna watu wengi sana wamepewa vipawa na karama.
I told people there are a lot of people who have gifts and talents.
Tabia hautoi shule.
Character, you don't get it from school.
Hakuna shule inayofunza tabia.
There is no school that teaches character.
Watakukumbusha tu.
They will just remind you.
Kuna watu wana karama, wana vipawa, wana elimu, wana kila kitu, lakini hizo baraka zote zimefungwa kwa sababu ya tabia.
There's some people, they're educated, they have talent, they have gifts, but all of that is being bound by their character.
Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, kuja hapa Regina, my sister, kuja hapa.
So when the child is born,
Oh, hallelujah. Time is okay. You have 15 minutes. Sogea pale. Mtoto anapozaliwa, Mungu anakupa kipawa,
when the child is born, God gives you talent,
anakupa karama.
gives you a gift.
Ama umezaliwa baadaye Mungu anakupa neema, unasoma,
Or you are born and God gives you a grace to go to school.
unakuwa na anything tu, mpira nini, whatever.
You can have anything that is good.
Angalia kile shetani anafanya.
See what the devil will do.
Anajua kabisa kutoa kipawa cha mtu ni ngumu.
The devil knows that to take away your talent is very hard.
Kipawa mtu anazaliwa nacho,
The talent you are born with,
haupewi na mwanadamu.
nobody gives you the talent.
Ukishasoma umesoma.
When you're educated, you're educated.
Kuna ndugu yako hapa ana degree 3.
I have my brother here, he have 3 degrees.
Piga huwa hauwezi kutoa hizo degree, ishaisomea.
Whether you like it or not, you cannot take away his degree because he already went to school.
Piga makofi.
Amen.
Sasa angalia shetani alivyo na wivu.
So see how the devil is jealousy.
Anachofanya, anakuachia karama,
What he does, he will leave you a gift
anakuachia kipawa, anakuachia elimu,
and give you a talent and leave you with your education.
anachukua tabia,
And it takes away the character.
anakuacha pale.
He will leave you there.
Akishakana tabia hapa,
Once he stay here with your character,
anajua hii kile kipawa na ile elimu hakuna mahali kitaenda.
He knows whatever you are, you have will not go anywhere.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kinacholinda kingine, tabia ndio inalinda kipawa, tabia ndio inalinda elimu. Kipawa cha mtu hakiwezi kulinda tabia ya mtu.
Because the character protects your education, protect your talent, protect your gift. Because those cannot protect your character.
Haleluya. Kipawa cha mtu hakiwezi kulinda tabia ya mtu. Tabia ya mtu ndio inalinda kipawa, inalinda elimu, inalinda kitu chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako.
So your character is like a coverage, is covering everything that God has put in you.
Kwa hiyo akishakana tabia hapa,
So once the devil hold your character,
utahubiri hapa mpaka miguu itaingia tumboni.
You preach until your legs will go back to your belly.
Utaimba hapa mpaka midomo itatoa shadow.
You will sing until your lip balm will go off.
Hautaona matokeo.
You won't see the results.
Utakuwa na elimu.
You'll be educated.
Utakuwa kila ofisi ukienda wakutaki.
You go in every office and they won't take you.
Kwa sababu shetani amechukua tabia.
Because the devil have taken your character.
Amekuachia kipawa.
He has leave you.
Pigie Bwana makofi. Asante Regina. Hallelujah. Hallelujah. Kwa sababu gani?
Why?
Kila elimu unayoipata lazima inakuja na tabia yake.
Because every education that you get comes with its own character.
Kaka Peter. Kaka Peter ni msomi hapa ndani.
Our brother Peter is very educated here.
Na kule kazini kwake kuna maadili lazima apply kama boss.
And that's his job. There is tradition or principle he has to apply as a boss.
Hata akimwambia bosi wake huyu ni pastor wangu, boss anasema thank you so much pastor.
Even if he tell his boss, this is my pastor, the boss will say,
Kwa hiyo ukioa, kuna tabia za ndoa lazima uapply.
So when you get married, There is a marriage character you have to apply.
Ukisomea accountant,
If you go to school and study for the accounting, The accounting must come with its own character.
lazima ije na tabia. Ukiwa mwimbaji, lazima hicho kipawa nyuma yake kije na tabia za kuimba.
If you are a singer, That talent must come with the character of a singer.
Sisi tunakataa tabia,
Us, we refuse the character and we take the education.
tunachukua elimu, Tunachukua vipawa, Tunachukua mke, Tunachukua mme.
We take the talents. We take the wife. We take the husband.
Ukishakataa tabia kukaa na mme,
Once you refuse the character of living with the husband,
hapo ndani sasa, hapo ndani sasa, hapo ndani sasa, hapo ndani sasa, simu kwa pasta hazikati.
in that house, in that house, You'll be calling pastor every day.
Shida sio devil, tabia ambazo ulitakiwa kuja nazo ndani umezikataa, umechukua mme. Twende kazi.
The problem is not the devil. You just refuse the character and took the husband.
Lazima uwekeze tabia.
You must invest in your character.
Tabia ni mtaji.
Character is the capital.
Baba anaweza kuacha ukiwa huna kitu sawa, lakini ukiwa na tabia utafanikiwa.
Your father may leave you with nothing, but if you have good character, you're going to be successful.
Tumeona watu hawana elimu lakini walipewa tabia na wamefanikiwa kwenye nchi hii na mahali pengine.
We have seen people they are not educated, but they are given character and they are successful.
Ndio maana nawaambia watu kwenye kanisa hili, usiwe mwepesi wa kufanya maamuzi.
That's why I tell people in this church, Don't be quick to make decisions.
Maamuzi ya haraka, asilimia kubwa huwa yako wrong.
Quick decisions. The highest percent, it's very wrong.
Ukapata tu kasira unaanza kuandika andika message pa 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 pa
If you get angry, you start texting, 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 texting.
pa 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 Mkono wa tatu pa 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 unaandika message pa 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 pa. Very wrong, very wrong.
Hiyo ni mbaya sana.
Tulia.
Calm down.
Tulia.
Calm down.
Maamuzi ya hasira siku zote ni hasara.
Decision that is made according to the anger all the time, it's nothing.
Kitu kinapotokea, kimeshatokea, you can't change it.
When something happens, It already happened. You cannot
Kazi yako ni kuwa humble, tulia.
Your work is just be humble.
Mungu atakupa wisdom ya kujua kutatua hilo jambo.
God will give you wisdom of how to solve that.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema ni roho ya Bwana hii juu yangu, amenituma kuja kuhubiria wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo Yesu kitu cha kwanza alikuja kuhubiria wanyenyekevu, kwa sababu alijua mtu ambaye sio mnyenyekevu ni jiwe la kusagia.
That's why Jesus was sent to preach to the humble, because he knew people are not humble is very hard to deal with.
Usifanye maamuzi ya haraka, kwa sababu dhambi ina uhai na dhambi huwa haitoki mpaka iache imeua.
Don't make a quick decision, because the sin has life and sin will not live until it kills.
Hasira ni dhambi.
Anger is a sin.
Na dhambi inakuwaga ina uhai ndani ya mtu, inakuwaga inaishi, inapumua.
And the sin has life, it breathes in you.
Ndio maana ukiwa na hasira hauwezi kupata amani mpaka umefanya kitu.
That's why when you're angry, you will not be in peace until you react.
Ile kukosa amani
For you not having peace,
ndio uhai wa hasira unapokuwa ndani ya mtu.
that's the life of the anger that is in you.
Angalia kinachotokea.
See what will happen.
Ukisha react, umetuma hizo message za matusi za nini, ukisha react tu baadaye ndio zile wisdom ya Mungu inarudi.
After reacting, later the wisdom of God will come in.
Sema yala.
Say, oh my.
Oh Yesu. Oh Yesu, Chineke. Oh, majuto yanakuwa baadaye. Nataka nikwambie nini? Kuwa mtulivu. Wekeza kwenye tabia. Ni bora wakuone mjinga, lakini kuwa humble. Tabia ni mtaji.
I want to tell you, invest in your character. It's better for people to see you like you're stupid, but invest in a character.
Kazi moja kubwa ya wokovu katika maisha yetu ni kubadilisha tabia.
The biggest work of the gospel in our life is to change our character.
Kazi moja ya wokovu ni kubadilisha tabia ya mtu.
The biggest work of salvation is to change our character.
Ukishaokoka, umebatizwa, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako,
Once you get saved, you are baptized, you have confessed Jesus as your personal Savior.
kazi moja ya Yesu ndani ya mtu ni kumbadilisha, anakuwa kiumbe kipya.
The work of Jesus is to change you, to make you a new creature.
Kwa ule tabia tabia wa zamani zamani wote unaanza kuondoka.
So the old behavior will start leaving you.
Unaweza kufanyika kitu kipya. Yaani watu wanasema yule ndio Emmanuel Tambwe. Kweli Mungu yupo.
You will start being new and people will say, is that Emmanuel Tambwe? Indeed, God is there.
Yule ndio Paulo.
That's Paul.
Kweli Mungu yupo.
Indeed, God lives.
Kwa sababu ulikuwa na hasira ghafla watu wanakuona huna hasira. Wewe ndio unasimamia mikutano kwenye family huko nje.